Bwana, ziara yetu ya Bagamoyo bado inaendelea na tupo na mwenyeji wetu. Kwanza tushukuru sana Mheshimiwa DC.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa DC wa Bagamoyo huyu hapa, Mheshimiwa Halima Okashi ametukaribisha kwa siku mbili Power Breakfast, tulikuwa tumekita kambi hapa na kiukweli it has been amazing. Unajua Bagamoyo bonge moja la mji wa zamani, una utajiri wa historia kubwa sana. Sasa katika kitu ambacho Mheshimiwa DC amesema msiondoke tafadhali bila kukiona. Alituambia jana kwenye kipindi, kaleta maneno mengi, ni hili sefi la mkoloni. By the way, sikujua mheshimiwa, kumbe wakati unaisema hii, mimi nilijua labda ipo kwenye makumbusho, kumbe ipo ndani ya jengo la Ikulu, ambayo ndio Ikulu ya.
Ya Mjerumani, ikulu ya kwanza.
Kwa hiyo Ikulu ilianzia hapa. Na mhifadhi huyu hapa. Sogea huku basi tuzungumze kidogo.
Na ukiangalia ikulu hii, na ukiangalia ile ikulu ya Magogoni, it's exactly the same.
Structure unaona zinafanana.
Yaani vile vile.
Kwa hiyo Ikulu, tuambie vizuri, Ikulu Tanzania hii ndio Ikulu ilianzia hapa kwa maana ya Mjerumani.
Yeah.
Makao makuu ya Mjerumani.
Yeah.
Kwa hiyo ilianzia Bagamoyo.
Ilianzia Bagamoyo na ilikuwa ni jengo hili ambalo tunaliona hapa. Mara baada ya mabadiliko ya tabia ya nchi ndio wakahamisha ikulu kutoka Bagamoyo kwenda Dar es Salaam.
Ah, wakaipeleka Dar es Salaam. Sasa tuambie kuhusu kwanza hii safe, nachotaka kujua cha kwanza kabla ya safe. Hapa kwenye hii ikulu ipo sehemu gani? Yaani ni chumba, ni master ya manake ni governor wakati ule. Yaani iko sehemu gani hapa kwa jiografia ya hii ikulu?
Hii tu kihistoria ilikuwa ni strong room ya Wajerumani.
Ah, ni strong room.
Na ukiangalia kipindi kile hakukuwa na teknolojia ya benki. Kwa hiyo walikuwa wanachagua chumba kimoja, wanaweka safe, ambao safe ile ilikuwa inahitaji kufunguliwa na watu watatu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo mtu wa kwanza alikuwa anakaa na funguo yake tofauti, mtu wa pili anakaa na funguo yake tofauti, na mtu wa tatu anakaa na funguo yake tofauti. Sasa ili waweze ku withdraw hela au nyaraka ambazo zilikuwa ni muhimu kwao, walitakiwa watu watatu wawe pamoja ndio waweze kufungua. Ndio maana ukiangalia hiyo safe ina sehemu tatu tofauti za funguo.
Hebu ndani ndani tulete kwenye funguo wapi? Bwana, hili
Hii hapa
Ukiangalia hapa
dude ni zito.
ya kwanza hii hapa, ya pili hii hapa na
Ah, hii ni sehemu ya ufunguo.
Na iko tofauti kabisa.
ya tatu, na ziko tofauti, unaona? Hata structure, unaona ya funguo, ina maana funguo imekaa hivi, hii nyingine iko hivi na nyingine hii ni around.
Okay. Kwa mkitimia watu watatu ndio mnaifungua.
Ndio mnaweza mkafungua, mkatoa kile ambacho ndio signatories.
Signatories. Ndio signatories hapo. Sasa hili muhifadhi la kwamba hii haijaifunguliwa tangu Mjerumani ndio imeleta maneno mengi. Tukasema ngoja tuje hapa.
Kimsingi ukiangalia namna ambavyo Wajerumani waliondoka, ilikuwa sio kwa kujiandaa. Waliondoka katikati ya vita ya kwanza ya dunia, kwa maana walipigwa na Waingereza. Kwa hiyo wakati wanapigwa na Waingereza, jengo hili liliharibiwa na bomu la Waingereza kwa upande mmoja. Kwa hiyo mara baada ya Waingereza kushinda ndio wakaja wakalirebuild tena, wakalirudishia lilivyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingi viliharibiwa na bomu la Waingereza, lakini vingine vilibaki. Kati ya vitu vilivyobaki ni hili kabati.
Kwa hiyo ina uwezekano mkubwa kwa sababu waliondoka bila kujiandaa. Manake mzigo inawezekana kilichokuwemo kimebaki.
Kwa sababu hata Waingereza miaka yote wamekaa hapo hawakuwahi kulifungua, au wakati sisi tunapata uhuru halikuwa limefunguliwa.
Hii ina uzito gani? Manake hii ngoma hii
Hili lina uzito wa tani 3.
Tani 3.
Kilogramu 3,000. Ndio uzito wake.
Sasa Mheshimiwa DC tunafanyaje?
Maana ilikuwa ni gumzo kubwa, watu wanasema DC labda nini. Si mmeona nyewe wenyewe. Hata hizi nyundo zilizotandikwa hapa.
Na unaweza kuona ni chuma cha peke yake sana kwa sababu kina miaka 100 na point. Hakijaribiwa hata na kutu, na unaweza kuona vyuma vingine ambavyo vinapatikana karibia na ufukwe wa bahari tayari vimeshaharibiwa na kutu.
Sasa kwa sababu ya chumvi chumvi na nini.
Lakini chuma hiki chumvi haina chochote cha kufanya, na ndio maana unaona bado liko imara kama hivyo ambavyo inaonekana.
Sasa mheshimiwa, tunaliacha hivi?
Litabaki hivyo hivyo. Ndio makumbusho yetu, sio?
Huku mbona kuna vitu vizuri huku mheshimiwa.
Hapana, ndio makumbusho yetu. Iache, mnapokuja mnapata historia kama hivi, mnapata kuelewa.
Sasa mheshimiwa, sisi
Nyewe mnaona sasa, unaona Heri alikuwa anasema hapa kwa signatory. Kwa hiyo signatory watatu imeanzia huku sasa, si ndio? Mpaka kwenda kwenye makaratasi.
Mheshimiwa, hata huku tukate basi kwa nyuma huku mheshimiwa.
Iko Masuka alisema analeta sijui nini kwa ajili ya kulipua.
Huku tusipaharibu. Gesi.
Haiwezekani.
Utashindwa.
Utashindwa.
Hata kwa gesi haiwezekani kuipiga gesi, ukiipiga gesi unaikata
Boss, imejaribiwa mambo yote haya yamejaribiwa.
Hilo kabati halikuwa na rangi rangi huko, lilikuwa jeusi lote. Yaani unaweza ukaona origin color ni nyeusi yote. Lakini hizi ni attempts za
Majaribio ya kulivunja.
Watu kila mtu anaangalia kwamba niweze kupata kile anachoweza kupata ndani ya ile safe, lakini mwisho wa siku hamna anayefanikiwa.
Alikuwa anahifadhi nini ili angalau hata tuwe basi tu guess kwa nini na nini kinawezekana kikawa humo ndani. Bila shaka fedha, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni taslimu.
Haijakuwa documented kwamba ilikuwa ni fedha, ila ilikuwa ni utajiri.
Kwa miaka hiyo, lakini ukirudi nyuma kwa miaka hiyo walikuwa wanatumia
Umesikia? Anasema inawezekana ikawa ni utajiri.
Utajiri. Wao kwenye document imeandikwa ni wealth and sacred document. Kwa hiyo ni utajiri pamoja na nyaraka za siri. Sasa pale kwenye utajiri unaweza ukawa ni dhahabu au unaweza ukawa ni rupia ambazo zilikuwa fedha wakati ule.
Unazidi kumuumiza sasa Caesar.
Mimi sikubali aisee. Mimi sikubali. Mheshimiwa, tutatafuta namna. Ngoja turudi Dar tukafikiri, tutarudi, lakini lazima tulitafutie namna ili safe jamani.
Na hii tiles kidogo ungewaelezea wapate kuelewa pia.
Unaweza ukaona hizi tiles ziko za aina tofauti, lakini hii ni mojawapo. Hizi ndio zililetwa na Wajerumani na ziliwekwa kwenye floor yote ya jengo ile ambayo ilikuwa ni ikulu ya Wajerumani.
Ambazo tumezikuta zipo vile vile.
No, zile ambazo zipo ni kuna kipande kidogo kilifanyiwa maboresho, kwa hiyo zikawekwa zingine. Hizi za zamani zilitolewa kwa ajili ya kuhifadhiwa. Sasa hii inatuonyesha evaluation ya teknolojia kwamba teknolojia ilitoka wapi. Unaweza kuona kwamba tiles ile ilikuwa inatengenezwa kipindi cha karne ya 19 ilikuwa ina mark kubwa kiasi gani, lakini ilikuwa ni imara kiasi gani. Alafu baadaye sisi tume develop kwenda kwenye teknolojia ya juu. Sasa tunaweza kupata tiles mbili au tatu kutoka kwenye tiles moja.
Ndani ya hiyo tile moja.
Hey. Lakini hii sasa sisi tunaitunza kama kumbukumbu kwamba hii ndio ilikuwa teknolojia ya karne ile ya 19 ambayo ililetwa na Wajerumani, lakini kwetu pia ni sehemu ya kumbukumbu kwamba ikulu yao ilikuwa ina status gani, kwa sababu pengine ndio jengo peke yake kwa Bagamoyo lilikuwa na tiles.
Kwa miaka hiyo manake ikulu hapo kwa mtawala.
Kwa hiyo ofisi ya juu kabisa ndio ilikuwa na tiles, mengine ilikuwa hakuna, na ndio maana uwezo ukapata mabaki ya tiles kwenye majengo mengine ya wafanyabiashara au majengo mengine ambayo yalikuwa yamejengwa Bagamoyo, hapa Bagamoyo ya.
Ya miaka hiyo ambayo yalikuwepo.
Lakini hapa tu Ikulu tiles na safe.
Mimi kwenye hapa kwenye safe hapa.
Unajua Caesar, mimi ninachosema ni kwamba tukubali matokeo ya kwamba hii ibaki tu kuwa makumbusho yetu. Najua tunatamani sana kujua nini ambacho kipo humo ndani, lakini pia itatusaidia hata kizazi kijacho na kijacho waje waone tumetokea wapi mpaka hapa tulipofikia. Na pale tulikuwa unasema kwamba kuna makumbusho kwa mfano kama Ghana, na nitawapitisha kidogo muweze kuona. Unajua kuna historia ambazo nyingine unaambiwa mpaka mwenyewe unasisimka. Hata hii mojawapo, yani unatamani ni nini ambacho kilikuwa kiko humu ndani, kwa nini wakifiche hapa, ilikuwaje? Kwa sababu hata ukiangalia unaambiwa hii ni tani ngapi?
Tatu.
Tani tatu, si mchezo.
Tani 3. Wameibebaje mpaka kuleta, imefikaje fikaje mpaka kuletwa hapa?
Imefikaje kweli
Kwa sababu kipindi kile hatuamini kwamba kulikuwa kuna yale Exactly.
Hakukuwa na crane wala magari.
Sasa wana na hii hata tukipanda juu utaona vitu vingine, kwa sababu kuna kama hili ambalo lilitoka likapandishwa juu na wakati wa kuondoka walikuwa wanakimbia, wakati wanaondoka zao waliondoka nayo, walishushaje tani 3.
kwenye ngazi maana yake?
Kwa hiyo ni ibaki kuwa historia. Lakini pia ninaye mwenzetu mtaalamu hapa. Jana pia nilizungumzia swala la baadhi ya mali na vitu ambavyo vimefichwa na Wajerumani. Ilikuwa gumzo sana kwenye vyombo vya habari, kwenye social media, sema hapana DC. Iweje yani nyie serikali vitu vipo, mnashindwa kweli kwenda kuvitafuta? Mjerumani anafichaje vitu na vitu kama hivyo? Sasa nikasema madam leo upo, hebu wape kidogo apate kuelewa. Hapo ufafanuzi tu mchache.
Aha. Karibuni sana. Naitwa Cuthbert. Mimi ni mwongozaji wa wageni ambao tunazungumzia sana historia ya uwepo wa Wajerumani, Waarabu, Waingereza, biashara za utumwa na tawala mbalimbali. Tumeona hili kabati kama ni moja ya makabati ambayo ni rahisi kuonekana katika mji wetu wa Bagamoyo kwenye jengo linaloitwa Ngome Kuu, Amini Boma. But sio hili tu, nadhani nimepata zile taarifa kutoka midomoni mwa watu kwamba Wajerumani walificha vitu fulani, walibeba vitu fulani. Yako mengi, sio hili tu. Leo tunashangaa kwa sababu tunaliona live, ila kuna wengine huwa wanabisha kwa sababu hawajapata chance ya kuona. Ila naweza nikawapa mifano michache na mkaelewa.
Okay.
Kuna kanisa moja liko Songea limejengwa na Wajerumani.
Ndio.
Kanisa hilo mpaka leo serikali au Watanzania wakitaka kulikarabati, Wajerumani huwa wanawazuia kwamba acheni, sisi tutalikarabati.
Imegundulika kwamba ndani ya ile kanisa kulichimbwa chini na kukafukiwa makabati kama haya.
Mm. Mm.
Kuna hifadhi inaitwa Udzungwa Mountain National Park.
Mm.
Ina source ya waterfalls kule. Ile source ya waterfalls kule juu kuna bwawa kubwa sana.
Mm. Mm.
Hilo bwawa wamezamisha makabati kama haya. Na hifadhi hiyo mpaka leo inamilikiwa na Malkia wa Uingereza.
Mm.
Yaani sio yetu mpaka leo.
Mm.
Kwa hiyo utasikia Wajerumani wengi wanakuja kutembea, hawaji kutembea kama leisure kama sisi.
Mm.
Manake kuna vitu vingi walivyoviacha na wanakuja kutembea, kuvifuatilia, kuweza kujua vipo au havipo.
Sasa hapo mimi ndo unaponikwamisha hapo ndugu yangu. Hapo ndo tunakupata unatuvuruga. Sasa sisi tunashindwaje kuviangalia? Kwa sababu kwenye sehemu ya kujifunza ni pamoja na kitu kinaitwa curiosity. Hata kwenye ugunduzi mbalimbali duniani zimetokana na curiosity. Yaani kwa nini usiku unaingia? Kwa nini kuna kucha? Kwa nini hiki? Kwenye kujiuliza maswali ndio unapata majibu. Sasa sisi tutaishia kujiuliza maswali tu, humu ndani kuna nini? Bila kusema bwana, tutafute namna.
Unamwona Caesar ambapo ameshatoka sasa kuja.
Mimi napata tabu.
Mimi nataka hebu ipate hii kwanza Caesar. Maana Caesar akili yake yote iko kwenye hii maneno.
Ipo kwenye
Tayari hii
Sasa tukabadilisha maisha hapo mheshimiwa.
tayari hapa kuna signatories watatu ambao tayari washakufa. Tuendelee hii kwanza.
Hawana vilembwekeza si vi.
Kitu ninachokiwaza ni kizuri sana kwamba huenda tungebahatika kufungua, huenda tungeishi maisha mazuri sana kwa muda fulani.
Mm. Mm. Umeona sasa?
Ila the issue is kuna tamaduni nyingi na scenario nyingi zinazosikika kwamba hivi vitu havijawekwa, havijafichwa kikawaida.
Mm. Mm.
Inasadikika kuna nguvu fulani ambayo ilitumika kuficha hivi vitu. Ukienda Moshi, ukienda Kilimanjaro, kuna maeneo mengi ambayo inasadikika Wajerumani walifikia makabati na watu walijaribu kuyafukua wakakutana na changamoto mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo inasadikika havijafichwa kikawaida, huenda kuna nguvu fulani.
Mm.
Na ndio maana mtu yeyote, hata wewe sasa unajiulize, na maana serikali imeshindwa.
Mm.
Kweli ni kitu ambacho hakimake sense. Tumeshindwa kufungua kabati hili. Huenda kuna nguvu fulani ambayo ipo, ila wao ndio wanaifahamu zaidi. Na tunasema Wajerumani, Waingereza, even Waarabu ndio wanaifahamu Tanganyika hii kushinda hata Watanzania, kwa sababu since 9th century Waarabu walikuwepo Kilwa karne ya 9, karne ya 13, karne ya 14 Kunduchi, Kaole.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Waarabu waliishi miaka mingi sana.
Mm.
Ile scramble for the partition, kuondoka kwa Waarabu sio kwamba walipenda, walikuwa na benefit kupitia hapa, but wameondoka. Wajerumani wameondoka, Waingereza wameondoka, sio kwamba wamependa.
Mm.
Nadhani bado wanatazama kwamba kule tuliacha baadhi ya vitu vyetu, kwa tunatamani kurudi.
Mm.
Kwa hiyo siku hata changamoto nyingi zinazotokea wanapambana kwa lengo la kurudi kubeba vitu vyao. Tuna makaburi ya Wajerumani pale bondeni, yako machache, almost makaburi 20 tu.
Mm.
Wajerumani wakija huwa wanataka kuchimba, wanapiga picha, kuangalia chini huenda kuna nini.
Mm.
Sasa waga tunaweka a lot of question mark kwamba huenda kuna vitu walificha ndani yake, then wakatengeneza like makaburi, kwa sababu sisi wa Tanzania tukijua ni kaburi ni kaburi tu.
Mm. Sasa situchimbe?
Sasa hiyo ndio shida.
Bwana, walete hapo wananchi idadi. Mi jamani, naomba tusaidiane. Tupo na Mheshimiwa DC ametuhost vizuri sana hapa Bagamoyo. Naomba hili swali tuulizane kwa pamoja. Pana hivi vitu. Na hapa pana dhana kuu mbili za mawazo. Wanasema school of thoughts, eh? Kwamba kuna wanaosema tuviache hivi kama vilivyo. Vibaki hivi hivi tusiviguse kwa sababu kama hivi watu wanakuja wanaelekezwa kwa namna jinsi vilivyo. Lakini kwa sisi wengine kidogo tunapata mgagazuko wa mawazo kwamba labda tungefungua humu tungeweza kuongeza utajiri wa hata hii historia tulionayo kwa kujua humu ndani kuna nini. Hebu tusaidiane mawazo jamani. Tuviache hivi au tupambane kwa njia yoyote inayowezekana tuvifungue. Tunaambiwa viko vingi mpaka huko makaburini hivi hapa. Hili dude liko hapa.
Tani 3.
Hatujui kuna nini, tani 3. Mheshimiwa umefanikiwa.
Wanasema kuna utajiri au nini? Au nyaraka. Kazi kwenu wananchi.
Mheshimiwa umefanikiwa kutuvuruga.
Umeona eh? Ehe.
Ila Bagamoyo ina utajiri kwa kweli wa historia, utajiri wa historia mkubwa.
Umeona sasa.
Zaidi ya
Alizungumzia pia, unajua Muingereza wa kwanza kujiua ambaye pia kaburi lake liko hapa kwetu
ndio
Mm.
Bagamoyo kwenye yale makaburi ya Wajerumani.
ya Wajerumani.
Utakuta makaburi yako pembeni, yeye la kwake liko huku pembeni kabisa.
Mm.
Ni Muingereza wa kwanza kujiua na alijiua kwa sababu ya mapenzi. Mambo usichukulie poa.
Mm.
Alijua kwa sababu ya mapenzi.
Kamkute kabinti fulani ka pwani ka huku.
Sawa. Wala sio. Sasa wewe umeenda vice versa kabisa. Huwezi amini kwa sababu alijua kwa sababu ya mke wake kumsaliti na Mwafrika. Si ndivyo? Alikuwa na wasaidizi wawili ambao wa Kiafrika.
Wa Kiafrika.
Okay.
Sasa wakati anaendelea na shughuli zake, kumbe mmoja alikuwa anajisevia mama. Sasa yeye hili na lile hana, baadaye sasa kuja kugundua kwamba bwana, kumbe rangi hii inajisevia mama, akaona msinitanie.
Ehe. Akajinyonga.
Ile sasa wanataka kutafuta mama, kakimbia pamoja na Mwafrika, kanogewa. Alichokifanya akajimaliza kwa sababu ya mapenzi.
Ah.
Kwa hiyo iko pale historia nayo iko mpaka leo kwa huyo Mwingereza wa kwanza kujua kwa sababu ya mapenzi.
Na hiyo inatufundisha pia. Leo tuna changamoto kubwa sana. Unakuta mwanaume amekuta mke wake ameweza kumchiti, anachokifanya anachukua maamuzi ya kumuua mwanamke na yule mwanaume ambaye alifanya hicho kitu. But inaweza ikatufundisha kitu kimoja kigumu sana ambacho sio rahisi mtu kukifanya. Umemkuta amekuchiti, fanya maamuzi ya kumwacha na wewe uchukue utaratibu wa maisha mengine. Japo ni ngumu sana, wewe ndio umemtolea mahali, umeteseka sana naye, afa anakufanyia kitu cha namna hiyo, ni ngumu kuvumilia. Ila inatufundisha nini? Kwamba kuepusha matatizo, basi angalia umeshindwa kuvumilia, fanya maamuzi mengine, sio kuwaua.
Sawa sawa.
Ila ni kuonyesha mtu wa kwanza mweupe kujiua mwenyewe kwa sababu ya wivu wa mapenzi
Na kwa sababu ya Mwafrika kamchukulia mke.
ya Mwafrika. But sisi tuna mtu wa kwanza mweusi kujiua mwenyewe kwa sababu ya kupambania haki za wananchi wake. Ni mtu mmoja maarufu sana tunamuita Chifu Mkwawa kule Iringa.
Umeona sasa? Iringa.
Tunaita mji unaitwa Bagamoyo Stone Town. It's like Zanzibar wanavyoita Zanzibar Stone Town. Sasa kwa nini tunaita Stone Town? Ni moja ya majengo yaliyojengwa kwa mawe pamoja na miti. Mawe hayo yanapatikana baharini, yanaitwa Coralstone na miti inaitwa mangrove. Sasa kwa nini walitumia miti ya baharini na mawe ya baharini? Kutokana na nature ya maeneo ya kujenga majengo. Tunaweza tukasema waliamua watumie hizo material kwa sababu hali ya hewa ya baharini ni hali ya chumvi sana. Kwa mantikio walitumia mawe ambayo yana asili ya chumvi, walitumia miti yenye asili ya chumvi ili hata kama hali ya hewa inakutana na material za namna hiyo isiweze kuharibu majengo kwa haraka. Ila isipokuwa jengo hili tu juu tunaona lina chuma. Huyo ndio Mjerumani aliyejenga reli ya kati kutoka Dar es Salaam to Kigoma. Sio kwamba wana Kigoma wapate reli, hapana, kwa lengo la kukusanya malighafi zake mbalimbali. Kwa mantikio jengo hili tunaona limeachia achia, limebabuka namna hii. Hii ni changamoto. Changamoto hii inatokana kwenye majengo yote yaliyojengwa kwa mawe pamoja na miti. Mawe hayo yana testi kali ya chumvi, kwa hiyo hayashikani na simenti. Kwa leo ukipenti simenti, jengo hili likapigwa na jua likahiti, ile joto linapita katikati ya ukuta, likija likikutana na simenti, simenti inaangushwa chini. Kwa ili uweze kukarabati hili jengo unatakiwa uwe na uwezo wa kutosha. Kama unachapia uremove hiyo limestone yote na uweze kupenti simenti kali na yenye maki kubwa sana, huenda inaweza ikakusaidia. Ila nje na hapo unakuta kila jengo la kale huwa linapukutisha sana udongo, inapukutisha kwa sababu ni material za chumvi. Na maadui wakubwa wa majengo hayo kuweza kusababisha abomoke ni maji yasiyokuwa na chumvi na miti inaitwa mitamba. Maji yasiyokuwa na chumvi yakikutana na hiyo miti inapelekea miti kupoteza ubora wake, kupungua testi ya chumvi, na wadudu wakionja wanaona mitamu, wanakula, wanapunguza unene wa mti na hatimaye jengo linapata kubomoka. Ila hiyo miti inaitwa mitamba ni miti ya peke yake duniani. Yenyewe huwa inaota sehemu ambayo ni ngumu zaidi, yani let's say kwenye ukuta wa jengo au kwenye mti mwingine. Hivyo mizizi yake huwa inapita kwenye huo ukuta na hatimaye inavyozidi kukua inapelekea kulipushi jengo na hatimaye unakuta majengo mengi yanabomoka kwa sababu ya changamoto hizo mbili.
Na hii teknolojia, kwa sababu ukiangalia kama unavyosema ni vitu vyote vilivyojenga wametumia vitu vya hapa, kwa maana ya miti baharini pamoja na hiyo.
Baharini na mawe ya baharini.
Ni teknolojia ambayo Mjerumani aliigundua alipokuwa hapa, au alisha kwenye historia kuna sehemu mnasoma kwamba alishaigundua akaitumia pia sehemu nyingine, au kutokana na haya mazingira alisoma soma hapa hapa akaona kwamba naweza nikatumia hiki na hiki nikatumia kujenga.
Teknolojia hii sio ya Mjerumani.
Aha, sio yeye aliyeianzisha.
Sio ya Mjerumani.
Okay.
Tunaona pwani Afrika yote, pwani Afrika Mashariki yote ilikaliwa na Waarabu kwa mara ya kwanza, tukianzia Kilwa, Mombasa, Kunduchi na sehemu nyingine, Waarabu ndio waliokaa. Kwa hiyo teknolojia ilikuwa ni ya Waarabu.
Kwa ndio maana tukisimama nje ukiliangalia jengo, structure yake ni ya Kiarabu. Ni rahisi kugundua jengo hili halijajengwa na Mjerumani, limejengwa na Waarabu.
Okay.
Kwa hizi ni structure za Kiarabu. Hata tukienda kwenye jengo linaloitwa Ngome Kongo, I mean Ngome, structure ni za Kiarabu kwa sababu Mwarabu alifika kwenye makazi ya Mjerumani, alifika kwenye makazi ya Mwarabu.
Okay.
Kwa alikopi na kupaste na kujenga vitu vya namna hiyo. Teknolojia hii kwa mara ya kwanza imeletwa na Waarabu.
Mheshimiwa, tuna kazi kubwa ya kufanya.
Umeona?
Bagamoyo yani imeshiba.
Mambo ya kihistoria, eh?
Imeshiba. Mimi nadhani tuna kila sababu ya kushirikiana na Clouds. Pia tuendelee kupromote hivi vitu, hasa utalii wa kihistoria, watu wanafunzi wengi waje kwenye mashule.
Utalii wa kihistoria katika wilaya yetu. Yes.
Sijui unalionaje hili?
Na tumeanza kutengeneza packages ambazo tumezipunguza bei kwanza ili tuweze watu wetu wa ndani waweze kuja kwa wingi. Na kama nilivyokuambieni jana, nimeshatoa tamko ya kwamba shule zote ambazo ziko katika wilaya yetu ya Bagamoyo, sekondari, msingi na vyuo ambavyo vipo hapa, lazima walete wanafunzi wao kuja kujua historia ya Bagamoyo na kuja kutembelea utalii wote ambao upo hapa. Sababu sote anasema mcheza kwao utunzwe, na kilio na mwenyewe. Sisi ndio wenye kilio wana Bagamoyo. Kwa hiyo lazima kwanza tuje. Unaona nilikuwa nazungumza, wakati nazungumza kuhusu Seif watu wasema hapana, DC ukija mimi ni shauri wananchi njooni.
Mwanze nyewe wenyewe.
Mje nitapokea maoni hayo mnayozungumza. Maoni ya kwenye Instagram, mitandao, alafu hamjaja kuona tani tatu hii. Njooni wenyewe. Na mimi ofisi yangu iko hapa tu karibu. Mkiniambia tu DC tunakuja leo, mimi nakuja hapa. Sababu ni kazi yangu.
Lakini Mheshimiwa DC, huu mjadala naomba uwe wa kitaifa, huu wa haya maeneo mnani, njoo mtaalamu. Hebu nipe maoni yako binafsi. Kwa hiyo unafikiria tubaki hivi hivi mpaka hata miaka 100 200 ijayo, tuseme tu tunahisi kuna kitu au tufanye jitihada za kuchungulia humo ndani?
Sorry, nani Siza hapo hapo. Unajua umesikia alichosema kwamba
Atoe maoni yake binafsi.
hawaelewi inawezekana kuna utawala mwingine, nguvu ya ziada ambayo imetumika.
Nguvu ya ziada.
Sasa pia kuna swali ambalo tunajiuliza. Bagamoyo ndio anasema ndo eneo la ya mambo hela.
Ndio kwenye shughuli. Sasa tukikusanya kweli wazee wa hapa tunashindwa kufungua sefu hii.
Ndio hicho sasa. Ndio uone sasa. Endelea na swali lako basi.
Wewe una maoni gani? Ibaki hivyo ilivyo au unafikiria tufanye jitihada namna tuyafungue?
Maoni yangu ni kwamba serikali ikae na kulifikiria hili jambo. Mtazamo wangu sio kwamba tuliache kama ilivyo. Hatuwezi kukaa na kitu kilichoachwa na mtu afu hatujui ndani kuna nini. Maoni yangu, na kwa kuwa hakipo peke yake, serikali ikae na ijadili tuweze kujua tunakaa na kitu ambacho kina nini ndani yake. Tujifunze na pia tuendelee kutafuta namna ya kuweza kujua ndani kuna nini, ila tusiliache tu, kwa sababu kama kuna chochote ambacho wamekiacha wao chenye thamani kubwa, itakuwa si haki si tunakilinda kitu ambacho hatujui ndani kuna nini. Ikiwezekana tufanye mchakato wa kufungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Makumbusho ya kanisa la Katoliki, wale waliokuja kueneza dini ya Ukristo na kupinga biashara ya utumwa, tunasema wamisionari. Kuna baadhi ya makabati yako kule yalitoka kwenye jengo hili. Sio kwamba hayatumiki kihistoria, yanatumika kwamba kabati hili lilikuwa linatumika kuweka pesa na nyaraka mbalimbali za Kijerumani, ila limefunguliwa.
Yalifunguliwa?
Ndio.
Asante, hapo ndo pazuri. Yalipofunguliwa walikuta nini?
Sasa waliofungua sio Watanzania, kumbuka ni wenyewe walioyaacha hayo makabati.
Wakati tushapata uhuru walirudi?
Ndio.
Jamani.
Subiri. Mwaka 1964 makumbusho ya kanisa la Katoliki ndio ilianzishwa. Hivyo hivyo vitu vyote ambavyo vinapatikana pale vilikusanywa kutoka Mji Mkongwe. Kwa maana hata makabati yalibebwa hapa kabla serikali huenda haijaanza kujizatiti kabisa kwanza kutunza huu mji kuonekana kama ni moja ya mji wa kihistoria na kuweka makumbusho. Kwa kama walibeba, huenda walifungua wao kwa wakati wao, na kilichoonekana ndani tumebaki na vitabu vilivyoonekana mle ndani, ila vingine ambavyo vilikuwemo haifahamiki. Na kabati tulifungua lina saini kwamba zilikuwa zinahifadhiwa pesa, kwa pesa zikupatikana. Sasa na sisi tulifungue, tutasema kabati ilikuwa inatumika kuweka nyaraka na pesa, ila kilichomo ndani tumekitumia, ila linaendelea kuwa ni moja ya historia.
Mimi naomba siku ya kufungua msiniache jamani. Niwepo.
Mjadala utaendelea, tutaendelea kupata maoni kutoka kwa wananchi, lakini pia tutaishauri serikali accordingly.
Sawa.
Lakini kwa sasa tuendelee kuienzi kama makumbusho yetu, tuendelee kupata historia ya maeneo yetu.
Kabisa. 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 Tunakushukuru sana mheshimiwa, na sisi tutaendelea pia kuhamasisha wananchi waje.
Na ikitokea siku ukija, tutakupandisha pia juu, utaona view nzuri ambayo unaiona bahari.
Yaani
Na lakini pia kwa kihistoria nasema ile ndio eneo ambalo utakuta kuna kama vinafasi vidogo ambavyo vimeweka vile ndio walikuwa wanatumia kama ulinzi, ili watu wasiweze kuwavamia.
Yes.
Kwa hiyo wanaweka zile mizinga yao pale, mtu akiwa anamuona kabisa kuanzia kule baharini, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kujihami.
Weka mizinga
Namna anapokuja. Na kitu kingine nilichojifunza umeniambia, umetuambia, which is true, nimeikiona cha kwanza. Kumbe structure hii ya Ikulu ya zamani kabisa ya hapa ndo ile ile ya Dar es Salaam ambayo na sisi tumekuja kuitumia, na ndo tulikuja sasa tukasema twende na modo hiyo hiyo kwa Dodoma Chamwino.
Ile
Okay.
hiyo ndio ikulu zilizojengwa kipindi hicho.
Basi tunashukuru.
Sawa.